Yes, kwa sasa kwa usiku wa S Kizombe tuko na Ibraah Chinga hapa kutoka Konde Gang na ni moja kati ya invitees, naye amekuja ni msanii atuelezee pia anapofarijika na ukaribu wake pia na S2kizzy. Yeah, bana Ibraah, inakuwaje?
Fresh inakuaje?
Uko vizuri?
Sana.
Mambo yanaenda?
Hapa.
Umepoa sana mzee.
Acha uongo bwana.
Sasa si uhalisia.
Kawaida, nimevaa kawaida, nimepita mtaani kwa zombi.
Si ndio? By the way, hongera sana kuona wewe katika tukio la S2kizzy, inawezekana watu wakajiuliza maswali mengi sana. Tusije tukasikia kesho asubuhi Ibraah anatakiwa alipe milioni kadhaa kwa sababu amekuja kwenye jambo la S2kizzy.
Ni vijana, nimekuja kumsupport ni bro.
Okay.
No.
Unakuja kumsupport?
Nimekuja kumsupport ni bro.
Basi watu wengi wanaamini hili jambo atakuwa kama Wasafi wamelishikilia sana. Uwepo wako Ibraah kidogo utakuwa una mashaka sana Ibraah. Hebu tuelezee kitu Ibraah.
Sasa mimi si ni familia, mimi ni mtoto wa Kitanzania. Mimi nimekuja kuenjoy na Watanzania wenzangu. Yeah.
Kwa kuna namna sasa kila vitu viko vizuri kabisa.
Kila kitu kiko vizuri vipi yani?
Yaani kwamba tunaweza tukamwona Konde Gang kwenye jambo la usafiri, tukamwona kwa Konde Gang na Kings kama hivyo.
Nimekuja kufanya show ni S2kizzy.
Okay.
Siku akiweka Wasafi Festive nikitokea kama watanihitaji watalipia kiasi ambacho mimi naweza kufanya show nitafanya kwa sababu ni biashara. Yeah.
Okoto.
Yeah.
Hivi umekuja hapa umeondokea Konde Gang headquarters?
Hamna, nimetokea Mbweni.
Tukataka kuuliza labda shemeji alikuwa kwa nyumbani pale Poshi au unfollow zinaendelea kufanya kazi.
Watu wanaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kufanya kazi. Mzee yuko Mwanza huko sasa hivi anafanya show, hana hata muda. Kwa sidhani kama kweli yuko busy na hivyo vitu sasa hivi. Yeah.
Limekufa.
Sijajua.
Unavyosikia hizi rumors za kwamba Ibraah anaondoka Konde Gang, inakupa tafsiri gani wewe?
Jua mimi ni mtu mzima. Yeah, sisi ni watoto ambao tumezeeka kati tuko wadogo, tumeanza kubeba majukumu tuko wadogo. So ukiwa unajua maisha ni nini, hamna shida yani. Yote ni maisha. Yeah.
Haikupi tafsiri ya kwamba Ibraah umekuwa labda unatakiwa na wewe ufanye cha kwako?
Maybe one day, but sijawahi kufikiria kwa sababu najiona siko kwenye hiyo engo. Yaani sasa hivi bado kuna vitu nahitaji zaidi kwa sababu Konde Music sio label tu, bali ni kama baba, ni kama mama kwa upande wangu, wananifunza vitu vingi. So yeah. Niseme tu labda huu ndo wakati sahihi kwa sababu nimesema wakati wa Mungu ndo sahihi, nadhani huu ndo wakati sahihi. Na niambie tu wasisite, kaona kabisa Ibraah na fit, simu ziite, maisha mengine yaendelee.
Hivi ni kwamba wasanii wa kike hawakutafuti au wewe huoni kama una fit kwenye ngoma zako?
Nishawahi kuwatafuta baadhi lakini wananilingia, sijui wanajua labda na nataka
Kumbe unawatafuta ila mapozi mengi.
ya mastaa sana.
Okay, wanakuvimbia ni wewe.
Mastaa sana. So mimi niko poa na soon nitatoa ngoma zangu ziko na nimefanya na wasanii wa kike lakini sio wa Tanzania kwa sababu wapo ambao nishajaribu kuwatafuta like yeah, tunaweza kufanya moja mbili na tatu, lakini ukimwona mtu hawezi kufocus na unachomwambia means hakipo kwenye maono yake labda.
Watanzania wanalinga.
So
Majibu yao yanakuwa nini?
hawana cha kujibu sasa hivi, wanakimbia kimbia tu yani
Tutafanya au
I don't know.
kama wangapi?
I think kama 2 or 3, watatu wawili hivi. Yeah.
Uliwatafuta wenye majina makubwa zaidi au uliwatafuta ambao wana
Alafu sasa kitu kizuri zaidi. Sio kama wewe utaandika nyimbo, mimi naandika kila kitu, wewe uchukua tuimba tu.
wewe unaimba na unavyotafuta hizo collab unawaambia hivi.
Na wish sana kuimba na mtoto wa kike kwa sababu sijafanyaga nyingi, right? Nimefanya na watoto wa kike lakini nimefanya na Waje from Nigeria, nimefanya na Maudierika Faransa. Natamani nione nyumbani nimefanya na
Nyumbani umefanya naye? Angela ukufanya naye?
nyumbani. Sijafanya na hata msanii wa kike.
Hivi ni kweli? Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Ya, wataki sasa nifanyeje?
Na kama sasa hivi utataka ufanye collab sasa hivi, nani unayemuona ana fit kwenye collab yako kabisa?
Mimi nadhani mtu sahihi ni yule mtu ambaye anakubali kufanya biashara na mimi. Like yeah, tunafanya biashara, tuna misimamo hii na hii na hii, yes, we can work out.
Mungu alonipa ukilema hawezi ninyima mwendo. Tunaimba wote asikupanga mimi. Maana mwanzo nilidhani utabadilika, haukoja kuna aliye kamili. Masawa siku miaka nenda nachukia kujiona nikilala. We, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama nani. Mateso bidii korobosheni kama unavyoona kesho. Ije Kamata, kamata. Eh bwana. Ile kitu nayo kweli? Ah, mbona kama mmelala wanangu? Mbona kama mmelala wanangu? Ah, nataka nione mkono mmoja hapa, tunaenda wote mkono mmoja hapa. Mkono mmoja hapa tunaenda kushoto. Watu kushoto. Watu kushoto. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sio kwako madhaifu.